Harmonize alikuwa ardhi ya nyumbani, tena nyumbani kwenu kabisa. Alitangaza rasmi kwamba leo lazima nimpigie simu Diamond Platnumz kwa sababu nina pesa sasa hizi, hatuna haja ya kuona uadui. So ni brother yangu ambaye nampenda. Kwako KIREDIO, hii ina maana gani na una kipi ambacho unaweza ukazungumza na mashabiki zako wanaweza kujifunza?
Mimi nahisi bwana, kwanza niongee na Harmonize kama ananiangalia. Kama Harmonize ananiangalia bwana, mimi nimwambie kama ameamua kumaliza beef na Diamond, anifollow back.
Rahisi kabisa.
Ngoja nikwambie kitu. Mimi Harmonize amenifollow, I mean wakati nimerudi, wakati nimepewa simu, maana mimi unajua baada ya show yangu kuanguka, sijapewa simu kama siku mbili siku tatu, walikuwa wanataka nitumie simu. Kwa hiyo nilikuwa tu niko hivi. Wakati nimekuja kupewa simu, nikaja kuangalia notifications za watu ambao wako verified. Harmonize alikuwa amenifollow. Na nina screenshot na sijui kama ni Insta story yangu wakati nimeamka ya kwanza. Uliona Insta story ya kwanza niliposti, na hisi niliposti ujumbe ambao timu yangu ilitoa kutokana na afya yangu. Afya pia nikaposti pale. Harmonize style following you. Harmonize kani unfollow tena bwana. Yaani Harmonize kanifollow. Nilipopost Insta story kani unfollow. Kwa nini? Unajua kuna muda mpaka nakaa sana. Akaingia kwenye page yangu kaona huyu dogo anafanya ujinga. Huyu kaingia kwenye page yangu akakuta mbona dogo anamshoboka sana Diamond. Sababu mimi kiukweli mimi ukiachana na mambo mengine yote ya mtandaoni, sijui ya kutengeneza brand, mimi ni mshabiki wa Diamond mkubwa sana. Tangu way back huko sijajua hata kama nitafanyaga hichi kitu. Mimi mshabiki mkubwa sana wa Diamond. Kwa hiyo mimi kwa Diamond huwa sijifungaji. Atatoa nyimbo mpya mimi nitasupport, nitakutana naye, nitamshobokea, nipate picha naye na nini. Akisikia akinikomentia nimetoa mabango na nini. Kwa hiyo akaingia kwenye page yangu akakuta huyu dogo sio, yaani huyu dogo ana huu upande nimeshamkosa huyu. Unajua? Kwa hiyo akaona huyu dogo ni wasafi kabisa huyu. Ngoja niachane naye. Sababu mimi nimekuja tena kuna mtu alinireply akaniambia, mbona hajakufollow? Wewe una wengi wewe. Sijui nikasema haiwezekani. Kumbe kweli ameni unfollow bwana. Kwa kama yeye anasema kwamba yeye ana mabifu na Diamond sijui na nini na nini. Basi unfollow, yani unfollow tena. Amesha unfollow, ameni unfollow. Yaani Harmonize hajanipa siku kama tatu hajanipa. Yeye amekaa siku tatu, hizo siku tatu ngoja sijapost chochote. Ameni unfollow. Kwa hiyo Harmonize kwanza unfollow, alafu na mambo mengine na Diamond yakae sawa.
Kwa maana wewe asipokufollow back hutotamani wala hutopenda wawe sawa na Diamond.
No, mimi napenda watu wawe sawa kiukweli kwa sababu
Sasa kwa nini Diamond Harmonize kuunfollow tunasema unfollow kwanza
yaani mimi inaniuma kwa sababu gani ani unfollow? Sio, unanielewa? Au ndio maana nikasema ukakuta mimi mwenyewe nani kuna Diamond mwingi kama yule mwenyewe nimpunguza. Sio, unanielewa? Sababu sometimes unajua biashara za watu zilivyo. Umeshaonyesha mapenzi kwa Diamond, kuna vitu vingi utavikosa kwa upande wa Harmonize. Ndio kama mimi nilivyosema kwenye show yangu ile iliyopita ya nyuma ile, wakati mwingine ya Jeneza, Chino na Marioo walikuja, walipanga kuja kwenye support. Marioo alikuwa kwenye show, ikashindikana yeye kuja akamtuma Chino.
chini
Sio, unanielewa? Sasa tupige mahesabu tu kwamba bana nimeongea na Marioo. Marioo ana beef na Chino. Alafu nimeongea na Marioo bana njoo kwenye show yangu. Kuja ishashindikana, angemtuma nani? Na baba mimi ningeaibika. Sio, unanielewa? Kwa hiyo watu wakiwa na mabifu kuna vitu ambavyo kumbe wewe unaweza ukawa pembeni vinakuathiri. Kwanza mabifu ya wasanii wakubwa sisi kuna namna yanatuathiri sana.
Sawa, ukizungumzia KIREDIO unazungumzia ni mtu ambaye anapenda mahusiano, ambaye anachiti kati ya hawa wawili. Tunafahamu ya jana kama sio juzi aliweza kuposti Zuchu ambaye inasemekana kwamba alikuwa ni mpenzi wa Diamond, mmoja kati ya watu ambao wanawafuatilia kwa vizuri sana. Alilalamika asema kwamba siwezi tena kutembea kwa tena mimi Diamond. Kwa maana kwamba Diamond ni mtu ambaye hajali, hana muda na mimi. Nataka nifahamu wewe kama wewe kuvunjika kwa hili penzi kama unavyofanya siku zote ama
Mimi kuvunjika kwa penzi la Diamond Platnumz na Zuchu inaniuma. Kwa sababu gani? Kwa sababu sijaharibu mimi. Kwa hiyo mimi, yani mimi huku nakoelekea, mimi najua naelekea kuwa mkubwa.
Kwa unachokitaka uharibu wewe.
Yaani kwa kwangu mkubwa kwenye kuharibu mahusiano, lazima hata siku moja watu waseme, unajua jamaa sharibu gari penzi la msanii fulani, unajua? Kwa hiyo mwenyewe natamani kuingia kwenye maisha ya msanii fulani hivi mkubwa au mtu fulani mkubwa, watu waseme kweli huyu jamaa sasa hivi amekuwa mkubwa. Karibu mahusiano mpaka karibu labda mahusiano ya Simba. Sio, unanielewa? Kwa sababu mimi, yaani mahusiano yanavyoharibika afu mimi sijahusika, mimi kuna namna roho inaniuma. Kwa hiyo mimi nawaombea wakae chini, wayazungumze, wapatane kabisa, wawe hivi. Alafu sasa siku moja wakutane na mimi. Yaani mimi ni posti chochote huko ambacho mimi ndo nitakuwa source, nasema safi, mimi nimekuwa. Kwa hiyo sasa hivi hilo inaniuma sana ndugu yangu.
Hapo hapo KIREDIO, wewe unasema unampenda Diamond Platnumz, unapenda vitu vyake vingi sana, ni die fan wa Diamond Platnumz. Huoni kama hizi kauli zinakuharibia sasa hata ule ukaribu ambao Diamond alishaanza kutengeneza na wewe?
Mimi kauli hamna kauli nayo inaniharibia. Mimi nasemaje? Kwenye mahusiano yao kuvunjika, mimi imeniuma. Nataka warudiane. At least wakija kuachana tena mimi ndo niwe chanzo. Na mimi kuachana sio kwamba nitakuwa nimetembea na Zuchu, tunaanzia wapi? Yaani mimi umbea wangu huu umefanya kwamba nimefanya chochote kimbea mbea pa, wakasema kumbe kuna moja mbili tatu. Wameachana, nasema okay.
Sasa hivi nimekuwa nimeshafika mpaka pale. Unanielewa? Kwa sasa hivi kaka yangu Diamond, dada yangu Zuchu, wote ni wananifuatilia. Zuchu ananifuatilia kisirisiri. Nakutaga comments za Zuchu, nakutaga likes za Zuchu, hajawahi kunifollow mpaka leo. Sio, unanielewa? Kwa ni mtu ambaye ni mshabiki, labda pengine akikaa free ana search KIREDIO, niona amepost nini. Kwa akae tu na brother bwana, waongee.
Lakini kama Zuchu alilalamika kwamba Diamond ana mapungufu yale, na wewe ni mtu ambaye unapenda vitu ambavyo vimenyooka, hauoni kuna haja yoyote ya kuingilia kwa Diamond kama ulivyoingilia kwa Miki?
Naanzaje ndugu yangu? Alafu jamani mchonganishi. Mimi nina nafasi gani ya kuingia kwenye maisha ya Diamond, hususan mahusiano? Sio, unanielewa?
Mahusiano.
Kila mtu ana mapungufu. Yaani hata unajua ameposti Zuchu eh? Diamond hajaposti, yaani Diamond ameposti tu kawaida.
Akaposti naye tumuonee huruma, matikiti amemdondokea.
Tumuonee huruma. Yaani hajaelezea situation yake na mpaka Zuchu kuposti vile. Zuchu naye ana mapungufu yake. Sio, unanielewa? Ambayo mimi siyajui na anayajua Diamond. Sio, unanielewa? Diamond ana mapungufu yake ambayo ndo Zuchu ameongea. Hata mimi kwenye mahusiano yangu nina mapungufu yangu, watu wangu wa karibu naona mapungufu. Kwa kila mtu ana mapungufu yake. Kwa sasa kama mapungufu yamezidi, na mtu ameshindwa kuvumilia, ameandika sijui na nini, sijui. Lakini wale jamaa hutaki kuongea sana. Kesho tu utashangaa mtu ametoka, unajua bibi yuko Zanzibar. Amerudi Zanzibar, yuko kwa bwana. Utaaibika ndugu yangu. Mimi nakaa tu pembeni nasubiria tu arudiane, kurudiana tarudiana. Afu pengine labda pengine uko mbele nipewe kazi bwana KIREDIO.
Sawa, tumalize na hii KIREDIO. Comments zimekuwa nyingi, unasoma DMs naamini pia zilipita hivyo. Kuna watu aina tofauti tofauti. Wapo ambao wanasema KIREDIO alijiangusha. Of course umeshaclear sababu ilikuwa ni nini, lakini nataka kufahamu hizi jumbe zilikukata kiasi gani ama zimekupa nguvu kiasi gani ya kupambana. Mwisho, uegemeaji wako wa bega bwana kwa Diamond Platnumz, watu wanasema KIREDIO naye vipi? Mbona kama tushampoteza mayele? Na kwenye moja kati ya jokes yako ulisema namuonea wivu Zuchu. How is it bro?
Hii ni jokes, yaani jokes tutakuchukulia serious. Yaani jokes tunatengeneza mazingira ya vitu ambavyo vimetokea kwenye maisha yetu, tuvisimulie kwako watu wacheke. Hicho cha kwanza. Cha pili, comments za watu wengi kusema nimejiangusha, mimi kwangu ni furaha kubwa sana kwamba wanamfuatilia KIREDIO. Na hiyo ndo tunasemaje hiyo? Hiyo ndo hicho ndo tunachokitaka yani.
So,
Yaani kwangu mimi nimefaulu kwamba show yangu imeisha na watu wameona kwamba okay, KIREDIO sio amejidondosha, wanasema okay, KIREDIO amejidondosha. Sawa, KIREDIO amejidondosha, lakini umemwangalia KIREDIO, mimi ndo ninachokitaka hicho.
lakini wapotezi baadhi ya hao ambao wanaamini ulijidondosha kwamba next time siwezi kuhudhuria show zako.
Nitawapoteza, nitapata wengine. Na nikwambie tu ukweli, mimi nafanya show nyingine, nitajaza ule ukumbi. Au pengine nitachukua ukumbi mwingine mkubwa zaidi ili watu wajae. Kwa kwenye show yangu mtu akae hapo aniangalie aseme kwenye show yake KIREDIO siji tena. Wanasema kwenye show yake siji tena, hawajawahi kuja. Walikuja kwenye show yangu wakati wanaambiwa waondoke pale, mimi nipelekwe hospitalini, walikuwa hawataki kuondoka, wanataka mimi nisikudanganye, mimi nilitoka hospitalini kwenye mida ya saa 10. Ilikuwa saa 11 asubuhi tu ndo tunatoka hospitalini. Nimekuta watu wengi sana nje. Wallahi nakuapia. Watu zaidi ya 30 40. Wengine watu wangu wa karibu, afu watu wengine ni mashabiki tu. Tulikuwa tunataka tujue tunaendeleaje. Kuna watu wengine wanakuja wananipigia simu wananiambia tulikuwa tunatafuta hospitali ambayo kwa mimi mashabiki zangu mimi nawajua, mimi si kipenzi cha wanachuo. Mashabiki zangu ni wanachuo wengi. Usipokuja wewe mwanachuo atakuja pale atajaa. Kwa mtu akae tu mtaani aendelee kuuza zake miogo, akomment tu kwenye show zako hatuji, simtaki. Mimi na wanachuo zangu ambao najua kwenye show yake ndio watakuja watajaza. Sio, unanielewa? Kwa watu ambao wanakuambia kwenye show yako siji au sio mashabiki au ni haters. Sio, unanielewa? Na mimi haters kazi yangu ni kuwakomesha tu. Kwamba kwenye kila show mimi nitakukomesha, nitajaza, nitajaza. Kwa hiyo swala la watu kusema sio nimejidondosha kwangu nimefaulu sana. Kwamba okay umefuatilia jambo.
Maliza na hili KIREDIO. Jux, Brother Haji Sunday Manara, Baba Levo B Levo Ba, lakini pia Mani, Mr. Mwanya, John Master na mastaa wengine walikuwepo pale, lakini pia na mashabiki zako.
Okay, Joe Master. Sawa sawa.
Una neno gani la kuzungumza nao hapa direct wakiwa wanakutazama licha ya kuwaandikia ujumbe mrefu sana kuwashukuru? Lolote la mwisho tukimaliza nao.
Kwanza mimi niwashukuru sana. Tushazoea zamani ukimtaka mtu kama Hajimanara kwenye shughuli yako, ukimtaka Baba Levo, utaenda utawaomba na itabidi uwape hela ya mafuta. Sio, unanielewa? Lakini wao ni watu ambao mimi sijawalipa chochote na wametoa kiingilio. Yaani kwa mfano Jux alitoa milioni 2 kwa ajili ya kochi, Manara alitoa milioni 2 kwa ajili ya kochi. Na ukiangalia kochi ambalo Manara amelipia milioni 2, ndio unasema amepoteza hela. Sio, unanielewa? Jux amewahi kwenye show sana na amekaa mpaka mwisho. Kwa Jux amelikalia ile kochi kweli. Manara amekuja pale amekaa kama dakika 15 hivi 20.
Yes.
Akaondoka ehe. Kwa sababu sasa baba alitoa milioni 2 ya nini yote ile? Basi amemsupport mdogo wake, kumbe upendo, okay. Namshukuru sana. Kwa mimi nawashukuru sana wote ambao wamekuja kwenye show zangu, comedians wote ambao wamenisupport. Japo wao wengine ndo unaona watu wengine wanakupa wanatania, wanadiss na nini. Kwa sababu walikuwa wanakuja kuangalia kwamba okay tunatafika wapi. Mimi niwaambie tu, mimi nitaendelea kuwepo, mimi nitaendelea kufanya Na mimi napambana kila siku kujitofautisha. Unavyojitofautisha tu kwenye industry ndo mahali ambapo utapiga hela. Na ukishapiga tu hela, hauwezi kuwa kama mtu fulani au mtu fulani. Watu wanasema Kido ana hela wewe. Ah, Kido ashafanikiwa yule. Sio, unanielewa? Kwa mimi namshukuru tu Mwenyezi Mungu, niko mzima, niko salama, content zinaendelea. Naomba tuendelee kufanya kazi.